Upelelezi DCI inawatafuta watu 39 ambao wanashukiwa kujihusisha na uhalifu wakati wa maandamano. Kati yao ni waliotekeleza uhuni wa kuvunja maduka na kupora mali pamoja na wale walioshambulia majengo ya bunge. Hata hivyo, Wakenya wamenyooshea kidole cha lawama kwa polisi kwa utepetevu na kupitia hilo kuwezesha uhuni huo.
Siku ya Jumanne ilishuhudia kiwango cha juu cha uhalifu haswa katika miji mikuu ya Nairobi na Mombasa. Wahalifu waliojifanya waandamanaji wakinaswa wakitekeleza wizi wa mabavu, kuvunja maduka wakiiba na kuharibu mali ya umma mchana peupe. Kanda hii iliyorekodiwa na raia walioshuhudia tukio hili inaonyesha afisa wa polisi wa kupambana na zogo akivurugwa na waandamanaji. Idara ya DCI imeripoti kuwa majangili waliweza kushambulia kituo cha polisi cha Bondo na baadaye wakawajeruhi maafisa wa polisi na kubeba bunduki moja ya kulipua vitoa machozi. Idara hiyo sasa imetangaza kutiwa nguvuni kwa mshukiwa mmoja na silaha hiyo kurejeshwa. Misururu ya uhalifu iliripotiwa kwa wingi katika jiji la Nairobi, wahuni wakinaswa na kamera wakivunja maduka ya rejareja, kuharibu miundombinu pamoja na kuwapora raia wasio na hatia. Kutokana na matukio ya vurugu yaliyoripotiwa tangia maandamano ya wiki jana, idara ya upelelezi wa jinai DCI imechapisha rasmi majina ya washukiwa 39 wanaokisiwa kutekeleza uhuni huo. Kati yao ni walionaswa kwenye kamera za CCTV wakipora maduka na kuharibu mali ya kibinafsi pamoja na wale waliotekeleza shambulizi la majengo ya bunge. Idara ya DCI sasa inawataka washukiwa hao kujisalimisha. Uvunjaji wa sheria ulioshuhudiwa wakati wa maandamano ya jana ulibadilisha sura ya amani ambayo ilikuwa imeanza kunyauka. Wale walioshika usukani katika maandamano hayo ya amani wakinyoshea serikali na tanzu za usalama kidole cha lawama. Mtetezi wa haki za kibinadamu Boniface Mwangi kupitia mtandao wake wa X alionyesha ghadhabu kwa utepetevu wa polisi wakati mali ilikuwa ikiharibiwa, akitoa madai kuwa asasi za serikali zilishiriki pakubwa kufadhili uhuni. Munene Weru, Runinga ya KU.